Just a day after two sons of the slain Mombasa drug baron Ibrahim Akasha were extradited to the U.S. to face charges of drug trafficking, President Uhuru Kenyatta has warned that never again will the coastal region be a hotbed of drug traffickers. Addressing Makonde community in Msambweni, Kwale County, Uhuru says war on drug traffickers has just commenced and that the law will catch up with the kingpins who have ruined many lives in the region.
Hawa watu ambao wametusumbua na mambo ya madawa ya kulevya, wakati wao umefika mwisho. Na yale ambayo tumeanza na mtaona mengine, watu wajue ya kwamba watatafuta nchi ingine, lakini sio Kenya kufanya biashara hiyo yao, sio hapa kwetu tena. Kazi hiyo tumemalizana naye, na mtaendelea kusikia na mtaendelea.
The president also promised the reintroduction of ferry services at the Mtongwe Channel that was stopped after 1994 ferry tragedy. President Uhuru Kenyatta urged locals to hold on to the title deeds despite propaganda being peddled by the opposition.
Wanazunguka wakiambia wananchi ati hiyo title deed umepatiwa ni fake. Mimi sitaki niongeze kwa sababu wewe mwenyewe jiulize. Ukitaka kuamini ni fake, shauri yako. Si namna hiyo? Lakini swali umuulize akipita hapa tena, ye yake hiyo original wakati alikuwa kwa serikali ilikuwa wapi? Aniambie. Ilikuwa wapi? Na wewe kama ni mwerefu na unajua njia ya barabara, shikilia hiyo title deed yako. Kama yeye anasema ni fake, wacha tugojee ile atakuletea, lakini sasa shikilia hiyo ambayo uko nayo.
The Makonde community that is said to have originated from Mozambique has lived in Msambweni from 1950 and had petitioned the head of state seeking to be considered as Kenyans. Linus Mwashigadi for Channel 1 News.